Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha tukawa na sisi, tukawa na nyinyi hapa katika kongamano hili na tukazungukwa na mashehe zetu mbalimbali, wazee wetu. Mwenyezi Mungu awape umri wenye baraka na sisi sote atujalie maisha mazuri insha Allah duniani na kesho akhira. Mada iliyoko mbele yangu inahusiana na Uislamu na uchumi, na mada hii ina namna nyingi ya kuizungumza. Bila shaka yawezekana tukazungumzia Uislamu na uchumi katika zama zetu, namna gani tunatakiwa sisi Waislamu tujihimu katika kuwa na uchumi mzuri katika miji yetu kupitia zile nyenzo ambazo tunazo katika zama zetu. Lakini vile vile tuna uwezo wa kuizungumza hali hii ya Uislamu na uchumi katika masala ya kifani hasa. Upo uwezekano mtu akazungumza hivyo, kwa sababu uchumi, al-iqtisad au economy, ni jambo ambalo limekuwa ni fani inasomewa na watu wanamaliza masomo yao mpaka kufikia ma PhD na kupata kazi kubwa kubwa. Na kuna iktisadi islami ipo na kuna vyuo mbalimbali inasomeshwa uchumi wa Kiislamu, lakini tunahisi bora sisi tuzungumzie kama ni misingi ya uchumi katika Uislamu kwa kuangalia namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam na Muhajirin walivyoweza kuibadilisha Madina baada wao kuhamia ndani ya mji huo, kwa sababu mnasaba wa kongamano letu ni kukaribisha mwaka mpya bila shaka, na ilivyokuwa tunaukaribisha mwaka mpya, maana yake tunazungumzia tendo la hijra. Kwa hivyo tukizungumza uchumi katika Uislamu, ni vizuri basi katika mada hii kwa leo tukazungumzia hijra na athari yake katika kujenga uchumi wa Madina na Waislamu. Tukizungumza lile, tutaweza kufahamu sisi sasa hivi tuwe vipi katika yale ambayo tunaishi nayo, kwa sababu kudwa kwetu sisi ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu katuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bali asilimia kubwa sana ya misingi ya kiuchumi ya Kiislamu imepatikana katika maisha ya Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukija tukazungumzia uchumi wa Madina baada ya hijra, maana yake tunazungumzia uchumi wa zama zetu vipi uwe, tufuate misingi gani ili tufanikiwe. Na tutakapozungumzia uchumi wa Madina vile vile baada ya hijra, tunafahamu hasa namna gani Waislamu walikuwa na himma katika kusimamisha dini kwenye jihadi, katika kupokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu, katika vile vile kuwa na uchumi mzuri katika ulimwengu huu. Kuna watu wanadhania Uislamu ni udarueshi, wanadhani wengine Uislamu ni jihadi peke yake, wengine wanadhania Uislamu ni kutafuta elimu tu basi. Kila mmoja na ufahamu wake. Lakini masahaba radhiallahu anhum katika asri ya Madina bidhat walithibitisha kivitendo kwamba Uislamu ni ibada, alilmu walibada waljihad waliktisad, bali wadaula. Yani Uislamu mpaka dola vile vile imesimamishwa dola ya Kiislamu, ikaja dola ya makhulafa ar-rashidina, wote zote ni dola za Kiislamu. Na baada hapo katika asri hii ya Madina tumesikia hapa maneno mazuri yaliyozungumzwa Kwamba watu wa Madina walikuwa ni watu wasiofahamiana baina al-Aus wal Khazraj, na Mayahudi walikuwepo Madina, walitawala biashara ya Madina na walikuwa na masoko yao makubwa. Moja katika masoko yao linaitwa Suqu Bani Qainuqa. Soko hili lilikuwa mpaka wale Waarabu wa Madina wanakwenda kule kwa ajili ya kufanya biashara zao, lakini biashara inayofanyika kule ni riba, ghishi, utapeli, mukamara, kamari tu inayopatikana pale na dhulma. Waislamu walipohamia Madina walikuwa hawana soko, ikabidi waendelee kufanya biashara katika mazingira yale yale. Waislamu wa Madina walikuwa wakichanganywa katika siasa ya farriq tasud. Nazungumza kabla hata Muhajirina hawakuhamia Madina. Al-Aus wal Khazraj walikuwa na vita wenyewe kwa wenyewe zaidi ya miaka 100, na wanasema baadhi ya watu wa tarikh kwamba vita vile vilikuwa vinachochewa chini kwa chini na hawa Mayahudi, kwa sababu Mayahudi walikuwa na akili, wanajua kwamba sisi tumehamia Madina, wenyeji wakiungana wataweza kutupita sisi katika biashara. Tuwafanye nini hawa? Tuwafitinishe wakose amani wenyewe kwa wenyewe. Hawatoshughulika na kufanya biashara, hawatoshughulika na mambo ya kimaendeleo, vikao vyao vitakuwa vipi tulipize kisasi. Sasa anakuja Mtume sallallahu alayhi wasallam na kundi la Muhajirina kutoka Makka, ambao Muhajirina hawa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika umahiri wao ni biashara. Watu wa Makka walikuwa ni wafanya biashara zaidi. Watu wa Madina wengi wao walikuwa na shughuli za ukulima pamoja na kufinyanga finyanga, kazi za mikono, ushoni na mengineo, kazi zilizokuwa zinaonekana za kinyonge. Anatoka mtu na mazao yake anakwenda kuyauza kwa Mayahudi, anapewa bei ya chini, anakubali. Sasa anatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka anaelekea Madina. Kitu cha kwanza alichokifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au katika mambo ya mwanzo, ni kuondoa tofauti baina al-Aus wal Khazraj. Weka udugu baina yao, akauweka udugu baina yao. Pili, akaweka udugu baina al-Ansari kwa ujumla wao na Muhajirin, al-ukhuwa. Tatu, mbali ya udugu tu peke yake, akahimiza Mtume rehma na amani ziwe juu yake kwamba watu wapendane. Kupendana kwa maana watu watasaidiana, maana udugu peke yake hautoshi. Tunawaona ndugu wa baba mmoja mama mmoja, lakini hawapendani. Waislamu ni ndugu, sote tunasema maneno innamal mu'minuna ikhwa, lakini wangapi ambao hatupendani? Tuko chungu mzima hatupendani, tunafanyiana shari, tunahusudiana, tunafanyiana uadui baina yetu. Ni Waislamu, ni ndugu. Na ukimwambia mtu unajua ndugu zako Waislamu, akamwambia ndio ndugu zangu ni Waislamu, lakini anawafanyia vitimbi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga udugu, kisha akajenga na mapenzi baina ya Waislamu. Kila Muislamu anampenda Muislamu mwenzake. Na ndio zikaja aya tofauti zenye kuwazungumzia masahaba radhiallahu anhum namna gani wanapendana. Hadithi tofauti zikaja zikaelezea mifano hiyo. Mtume rehma na amani ziwe juu yake alipofika pale Makka, Madina, kitu cha kwanza alihimiza watu kufanya kazi. Na moja katika sababu iliyopelekea hilo, ndugu Waislamu, kuna watu labda wanadhania vile alivyojenga urafiki na udugu baina Ansari na Muhajirina. Tunaambiwa Ansari waliokuwa na uwezo wakawakatia mali nusu kuwapa Muhajirina, si ndio? Na nusu wakabakia nao, kwamba kwa hivyo tatizo la ufukara na umaskini uliondoka. Hapana, umaskini ulibakia pale pale. Na tukisoma sira tutakuta kwamba Mtume rehma na amani ziwe juu yake kawakataza